Nimeanza kusikia watu wakiwa wanaulizana, na ili na kwako mwenyekiti na mbunge, nani mkubwa kati ya mwenyekiti na mbunge? Ndio. Na wanaoshadadia nani mkubwa kati ya mwenyekiti na mbunge, aidha ni wapambe wenu ama ni baadhi ya watendaji wa chama au ni watu wanaotaka kufaidika na ninyi. Sijazisikia kauli hizo kutoka kwa Kosasisha wala kwa Edmund, lakini nasikia joto linazidi kuulizana nani mkubwa kati ya mwenyekiti na mbunge. Nimesikia. Sasa nisikilizeni. Atakayekuwa mkubwa au mkubwa kati ya kwako mbunge na mwenyekiti, wacha nimtaje leo ili muende nyumbani mkimuelewa na kukata ubishi. Mkubwa kati ya kwako mwenyekiti na mbunge ni yule atakayeleta suluhu za wananchi wa Hai. Yule atakayetuambia maji hayakuwepo sasa yapo. Yule atakayetuambia tumekusanya 69%, nimewapa formula hii inawafikisha 95%. Huyo ni mkubwa. Yule atakayetuambia tunapata wapi pesa za kujenga vyoo na kuwalipa mishahara au posho wenye viti wetu wa vijiji 62, akatoa hiyo njia, huyo hata kama ni mdogo kiasi gani atafanya mkubwa, kwa sababu ameheshimisha wananchi waliowachagua. Mnamtafuta mkubwa ili mfanyeje? Ili aweje? Anayehangaika kujikweza, Mungu atamshusha. Heshimuni red carpet mliowekewa hapa. Na waheshimiwa madiwani, heshimuni red carpet mliowekewa hapa. Nani mkubwa kati yako na mtendaji wa kata ni atakayetatua matatizo ya wananchi. Atakaona wananchi walikuwa wanalia akafuta machozi yao, huyo tutamuita mkubwa na wa kuheshimiwa. Wewe mbunge, tukikuchagua safari zako zikawa za Dar es Salaam, ukawa unaishi Dodoma, naturally wewe ni kamtu kadogo usiyefaa watu wa Hai. Wewe mwenyekiti, tukikuchagua ukawa kazi yako ni kujimwamba fai na kuongea kizungu, unaenda huko wapi unazunguka, wewe ni kamtu kadogo sana. Akitokea miongoni mwenu diwani Njau au yoyote akafanya kazi za wananchi kwa heshima, watamkimbilia na watampa heshima ya ukubwa ambao ulistahili wewe. Sasa mmemjua mkubwa kati ya kwenu wawili. Wewe umechaguliwa na wananchi wa jimbo hili. Hakuna ubishi kama umekubalika na watu wengi. Wewe umechaguliwa na madiwani na kata, alafu madiwani wote nao wa jimbo zima nao wakakuwakilisha. Hakuna ubishi nao kwamba unawakilisha wilaya. Alafu mkishatafuta mkubwa wenu, hao madiwani nao wataanza kupiga hesabu. Mimi kwa sababu kata yangu ina wananchi 16,000 ni mkubwa kuliko wewe mwenye kata 3,000. Ukimaliza mtawafundisha wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji, mtaanza kuhangaika kutafuta ukubwa wa heshima, wakati mna kazi za kufanya ambazo mkizifanya kwa heshima zitawainua na Mungu atawatambulisha kama wakubwa. Mwaka 2015, na hii sio siri, kulikuwa na siasa ngumu sana kwenye nchi hii. Kulikuwa na joto la hali ya juu kwenye nchi hii. Watu walikuwa wamejiandaa vya kutosha kwenye urais. Kamati kuu watu wakawa wanazunguka, kila ushawishi ukatokea kila mara, kila mahali. Wale wajumbe wa halmashauri kuu wakafika mahali wakamchagua mkubwa aliyetambulishwa kwa madaraja yake aliyojenga.
Aliyetambulishwa kwa muonekano wake, ukimwangalia kwa sura unaona huyu mzee hatania akiwa rais. Aliyetambulishwa na kazi alizozifanya za heshima kwenye taifa hili. Na ndio maana mnaona mzee wa watu hata nje ya anahangaika kutembea na mabarabara haya. Hata kupanda ndege ni mpaka awe amenunua yeye. Na wakamchagua mtu mdogo miongoni mwa wale wasiotajwa, wale waliokuwa hawafikiriwi, akafanyika kuwa mkubwa wa nchi, na Mungu akalibariki jina lake. Kubwa kati yenu ni yule atakayechagua kuwa mnyenyekevu na mnyonge, Mungu atamuinua. Na mdogo kati yenu ni atakayekataa majukumu yake, kudharau, kudhihaki na kukejeli wananchi waliomchagua, huyo Mungu atamshusha na sisi tutamdharau. Mungu awabariki sana.